Kwa hiyo wanaforce kwamba mwaka huu wachukue kombe. Sisi tumewajua na sisi hata hatuna shida, lakini nawaambia ukweli na nawaasa. Hii ligi ya NBC mnaizalilisha. Udhamini wa NBC mnauzalilisha nyinyi bodi ya ligi na TFF. Kwa sababu kwanza niwaambie, jana hakuchezwa mechi.
Haikuchezwa.
Jana kulikuwa na udhulumaji na wizi wa waziwazi, sio mechi ile. Huyu Elly Sasii ni mwamuzi ambaye watu wengi wanamfahamu akiwa anaongoza mechi nyingi sana kukaa katika kama mechi kabisa. Katika mechi kubwa tunazozijua katika nchi yetu, mechi ya Yanga na Simba, Simba na Yanga, Yanga na Azam, Simba na Azam. Lakini sasa hivi ameongezeka Big Star kutokana na ubora aliokuwa nao kwa sasa. Imekuwa mechi ya Azam na Big Star, Simba Big Star, Yanga na Big Star, ni mechi kubwa. Sasa kwa nini wasichezeshe waamuzi wakubwa ambao wanajulikana katika nchi yetu? Yupo Arajiga, yupo Kayoko. Mnaenda kumweka Elly Sasii, mtu ambaye katika kila mechi aliyokuwa akichezesha basi ni lawama tu zinatoka kila siku watu wanakosa kumuelewa. Na watu wanajua kabisa kwamba Elly Sasii yuko vizuri katika mechi kabisa kuliko kwa nini kuchezesha dakika 90. Leo hii unaenda kumpa mechi kubwa kama ile. Aliyofanya mmeyaona. Bwana, aliyofanya mmeyaona. Sijui umeelewa? Tunaiona kwamba Singida walipata penalti zaidi ya 3 za wazi kabisa. Jonathan Sowah, Rupia na Jonathan Sowah tena. Lakini zote hazikuwa penalti. Refa alizikataa. Inaonyesha waziwazi kwamba marefa wanakuwa na maelekezo katika mechi za Simba. Marefa wana maelekezo, na ndio maana katika mechi za Simba utashuhudia viongozi wa TFF na bodi ya ligi lazima wawepo. Maana yake nini? Wanakuja kuangalia, je, maelekezo tuliyoyatoa yatafanyiwa kazi? Ndio wao ujuji wao.
Yaani kwamba
Ushai kumuona wewe Mguto au sijui akina Mangungu au akina eti Mangungu Mguto au huyu nani Kasongo sijui nani katika mechi za Yanga?
Kasongo tulikuwa naye kwenye mechi ya Yanga na JKT kule Tanga Mkwakwani, alikuwa Almas Kasongo.
Jiulize ni mechi gani ile na hadhi gani ile mechi.
Fainali ni
Sasa hapo lazima ukujue hii haina hii mechi ina hadhi gani. Mechi ya ligi tu kama mechi nyingine, lakini wote utawaona pale. Kwa hiyo ujue kabisa wanafaje, wanakuja kuangalia, kukagua maelekezo yao yameenda vizuri, ndio kinachoonekana.
imeenda
Wewe faulu ameicheza beki wa Simba yule nani Chemaloni, akaja akaicheza huyo huyo Sharabo kwa mchezaji mmoja huyo huyo Soa, Jonathan Sowah. Una interpret kama sio faulu na ndani ya 18. Lakini hicho hicho anaenda kukifanya Jonathan Sowah kwa una interpret kama faulu na ni unaielekeza lango la Singida. Sasa which is which brother? Kwamba huku nje ya 18 inakuwa ni faulu, ikiwa ndani ya 18 inakuwa sio faulu, na kitendo niko iko kimoja. Tunashuhudia ni mambo ya ajabu, na hiki ndio kilichowaibisha kikawakamisha mpaka kushindwa kubakiza kombe nyumbani. Wamezoea kubebwa, wamezoea malezi mabovu, hayawasaidii, sio yanawalemaza. Mwisho wa siku wanahitaji kupendelea kupewa hayo malezi mpaka katika mechi kubwa. Mtu ana beji ya kafu kweli ya kuchezeshe wewe unavyotaka wewe, kwa maelekezo unayotaka wewe. Mtu anachezesha kwa maelezo ya kutafsiri sheria 18 za mpira, sawa, ndani ya dakika 90. Yeye hawezi kufuata maelekezo yako. Mnatoka mnaenda kumwataki refa, mnataka kupiga, mnatoka mnaenda kumtukana rais wa shirikisho la soka Afrika, mnapiga washabiki wa Yanga, mnawakataza kuingia uwanjani, mnachana jezi za Young Africans. Ni ushamba uliopitiliza, na yote ni kwa sababu ya kudekezwa. Mnawadekeza vibaya, mwisho wa siku wanashindwa kuheshimu mamlaka, wanashindwa kuheshimu wapinzani wao, wanashindwa kumheshimu opponent wake. Yote ni haya mambo ya kudekezana dekezana. Anafanya mambo yote hayo, lakini hakuna mpaka leo hujasikia kiongozi yoyote wa bodi ya ligi au TFF sawa, au mamlaka yoyote ile kubwa kwa nchi yetu kukemea masuala yale. Umemsikia nani? Ndio ujue kwamba wamepangwa mwaka huu wachukue ubingwa.
Kwamba Simba mwaka huu,
Wamepangwa wachukue ubingwa, lakini kinguvu.
Baraka Yanga anasema kwamba mwaka huu Simba wamepanga,
Wamepangwa kuchukua ubingwa, sio kupanga. Wao wakipanga hawawezi, sababu ili upange inabidi uwe na quality na uwezo wa kuchukua, kushinda uwanjani.
wamepanga
Wamepangwa. Yani mimi naomba
hawana quality. Tumalize kwamba
ligi hii yetu ya NBC ingekuwa rahisi tu kama kungekuwa kuna option ya kumpa kombe mtu kwa kumteua.
Hiyo ina maana kwamba
Tungeepusha haya, wangeteua tu msimu huu Simba achukue kombe. Sisi tuna makombe mengi kinoma noma, makombe zaidi ya 30. Kwa hiyo kuachia kombe moja, wewe ukawa na makombe 23 sio 22, sio issue kwetu. Hata nimpe misimu 10 hawezi kunifikia makombe. Ndio umeelewa? Kwa hiyo wanaforce kwamba mwaka huu achukue kombe. Sisi tumewajua na sisi hata hatuna shida, lakini nawaambia ukweli na nawaasa. Hii ligi ya NBC mnaizalilisha. Udhamini wa NBC mnauzalilisha nyinyi bodi ya ligi na TFF. Kwa sababu sasa hivi watu wanaanza kuiona NBC Premier League haina tena usmati, haina mvuto. Watu wanaipa thamani CRDB Confederation Cup. Mimi nawaambia ukweli. Panapoelekea NBC Premier League itakosa mvuto. Itapoteza mvuto. Na kweli imeanza kupoteza mvuto. Watu wote sasa hivi wanaishadadia CRDB kwa sababu kule wanaona marefa wazuri na wakubwa wakichezesha. Lakini huku marefa wa ajabu ajabu ndio wanaochezesha mechi za Simba. Makosa yale yale kila siku yanajirudia katika hiyo hiyo ligi ya NBC ambayo TFF na bodi ya ligi wanaisimamia. Sasa mnasimamia nini? Mimi naomba niwaulize nyinyi, bodi ya ligi na TFF mnasimamia nini? Kazi mnaoifanya katika NBC Premier League ni nini? Kuwatishia kina Baraka Yanga, kuwatishia kina Mwalimu, kina Godi Yanga, kina Fumau, ndio kazi mliokuwa nayo, kina Kevo au kina Kizinga. Hiyo ndo kazi yenu. Kazi yenu kufungia kina Ally Kamwe. Hiyo ndo kazi yenu. Inabidi tuwaulize kwa sababu kazi za msingi hamnashindwa kuzifanya. Marefu wanafanya madudu, makosa ya wazi wazi ya kujirudia, mnashindwa kutoa adhabu, mnashindwa kukemea. Simba anafanya uvunjifu wa nidhamu, uvunjifu, anaonesha uvunjifu wa amani kwa wale wa nini, viongozi wake wakubwa, Mzee Dalali pamoja na nani na msemaji wao. TFF wamekaa kimya, bodi ya ligi wamekaa kimya, hawasemi chochote. Mechi ya CAF wamefanya madudu kibao kwenye fainali, wamepiga shabiki wa Yanga, wamekataza watu kuingia uwanjani. Sawa? Yaani wameonesha uvunjifu wa amani kibao. TFF, bodi ya ligi mmekaa kimya. Sasa nyinyi kazi yenu nini? Njooni makumbusho mje kunywa kahawa kwa Tongwa hapa.
tunaomba waje makumbusho
Hawana kazi ya kufanya, njooni mje kunywa kahawa kwa Tongwa. Kazi yenu haijulikani. Nyinyi ni watu mmekaa kuchezesha mpira kwa maelekezo. Mmeshaambiwa huko na matajiri wenu, mmekutana nao sijui Dubai sijui wapi. Mkipelekwa Dubai tu mnababa, mnahangaika hangaika. Dubai si tushaenda sana rafiki yangu. Wewe unahangaika hangaika kupelekwa Dubai huko, mmebebwa na marefa wenu, basi ligi mnaiharibu, NBC inaanza kupoteza mvuto. NBC inabidi washtaki bodi ya ligi na TFF, wanapoteza mvuto wa ligi kwa sababu madudu yanaendelea na yanakaliwa kimya.
kwamba tumalize Baraka Yanga, tunaomba tumalize kwamba wana ligi kuu na hao bodi ya ligi na TFF wanaipotezesha ubora ligi yetu ya NBC.
Ni kweli wanaipotezesha kabisa na mvuto, watu wana hamu na ile wanasemaje, hamu na ile wanahitaje kitaalamu, ile affinity, yani kama ile sio ile excitement yote ipo kwenye kuangalia CRDB, sio tena NBC. Si umeelewa? Na yote kwa sababu ya madudu mnayoyafanya. Bodi ya ligi iko chini ya nani kama sio NBC?
Kwani NBC yenyewe inasimamiwa na nani? Hiyo CRDB
NBC amewekeza kwenye mpira wetu, kwenye ligi yetu, sio umeelewa? Bodi ya ligi na TFF ndio wanaosimamia mpira wetu.
Federation nini CRDB nayo
CRDB.
CRDB imewekeza katika mashindano ya FA.
ipo chini ya nani nayo? TFF ndo mdhamini mkuu anaidhamini nayo.
TFF sio mdhamini mkuu. TFF
TFF ndo msimamizi mkuu.
Azam.
hapana, mdhamini mkuu ni CRDB.
Msimamizi anaisimamia
Anaisimamia ni nani?
ni TFF.
Anaisimamia ni TFF, lakini kutoka kwa maelekezo ya CRDB. Lakini NBC wanashindwa kuwa wakali kwenye NBC Premier League kwa sababu madudu yanayoendelea yanaichafua NBC.
Sawa.
CRDB wamenyooka, wanaonesha kabisa kwamba hiki mnachokifanya sisi hatukitaki katika ligi yetu ya CRDB. Ndio maana unaona huku hamna mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanajaribu kutuchonganisha, wanajaribu kutupunguzia wadhamini. Sisi tunahitaji wadhamini wawekeze kwenye ligi zetu, lakini bodi ya ligi na TFF kwa madudu wanayoyafumbia macho wanajaribu kuwaondolea ile hamu wadhamini kuwekeza kwenye ligi yetu. Si umeelewa? Kwa sababu wao ndo wanachafuka wadhamini. Ligi inaitwa NBC. Leo hii madudu yanayotokea yote yanaonekana ni madudu ndani ya NBC Premier League. Sasa huoni kama unaichafua NBC? NBC mnachafuliwa, mnaangalia TFF na bodi ya ligi. Yanga ukiona ana portray kitu kwenye jamii, Yanga ukiona anakitaka kitu kwenye jamii, ujue iko kitu ni kweli kina mashiko. Sawa? Sisi ni watu wa mpira, ndio maana wao wametangaza vita.
Mkija uwanjani tutawapiga, tutafanya nini? Oh, sijui ubaya ubwela. Sisi tunawaambia njoeni uwanjani, tutawapa na kasusu mnywe. Sisi hatuna shida na nyinyi. Mtu amepoteza imani na mamlaka zake. Mimi nimepoteza imani na bodi ya ligi na TFF, lakini nimetoa sababu za msingi kwa sababu ya mechi hile ya tarehe 8 mwezi wa 3, sijui umeelewa, ambayo iliahirishwa bila sababu za msingi na baadaye nikashinikizwa niicheze bila kuambiwa kwa nini iliahirishwa. Mimi nikasema sitoicheza mechi hii, sikukataa mechi nyingine. Young Africans hataki mechi ile ambayo haijui kwa nini iliahirishwa. Sasa kwa nini nikatae mechi nyingine?
Nikajua ukishakuwa tayari huna imani na mtu huwezi ukafanya kitu chake kwa sababu tayari sasa umuamini.
Ni kweli, of course kabisa simuamini, lakini kupitia mechi ya mimi na Simba na mtani wangu,
Hizi nyingine tuna imani naye, hii pekee yake hatuna imani naye.
yani hizi mechi nyingine zilizokuwepo ni mechi ambazo zilikuwa kwenye ratiba yetu na zimechezeshwa ndani ya ratiba yetu ambayo tumepewa fixture ya CAF, haina mabadiliko yoyote, haina makandokando ndani ya ratiba. Sasa hii ilikuwepo ndani ya ratiba ikachomolewa tu. Ndio maana mimi na portray sihitaji kuicheza hii mechi kwa sababu sijaambiwa mimi kwa nini iliahirishwa. Mbona kipo wazi ndugu mwandishi, mbona viko wazi? Viongozi wa TFF na bodi ya ligi wote walikuwa ni maadui zetu na wapinzani wetu namba moja, na hiyo anayoonyesha waziwazi katika kila nafasi ambayo wanatokea kuipata mbele ya wanahabari, mbele ya Wanatanzania. Wanajaribu kuonesha umma kwamba wao wana visasi, wana vinyongo na Young Africans, hawaipendi Young Africans. Lakini ndio maana nasema inabidi tuisifie sana Young Africans kwa sababu tumechukua vikombe katika uongozi huo huo. Tunamshuhudia mzee wetu Mguto jana, Wamboi kabisa kutoka Tanga, maneno yale kuongea kama kiongozi wa soka, kama kiongozi wa bodi ya ligi, maana yake ni kama vile unaamua kukomoana, unacheza mchezo wa kukomeshana, kukomoana. Sasa wamekuwa wakiyatoa maneno hayo day after days, sisi tumekuwa tukiwaelewa. Uzuri tushajua tunayepigana naye adui yetu ni nani, amebeba silaha gani na ana dhumuni gani. Kwa hiyo sisi tumezoea kuyaona maneno yale, tumezoea kuona udhalilishaji ule, tumezoea kuona ugomvi ule. Ni vitu ambavyo kiukweli vinatia aibu. Mzee Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, unajaribu kushindwa kuonesha Watanzania au kuwaaminisha Watanzania kwamba Yanga wanayo haki ya kupata mrejesho wa kwa nini mechi haikuchezwa tarehe 8. Matokeo yake unasisitiza tarehe ya mechi ambayo mmepanga nyinyi bila kumjibu Young Africans chochote, bila kuwaita Young Africans na kuwaambia chochote, bila kuomba samahani au kuomba radhi kwa usumbufu uliotokea tarehe 8 mwezi wa 3, bila kutoka na kusema gharama zile za watu zilizopotezwa tarehe 8 zinakwenda wapi, zitafidiwa vipi, bila kuomba radhi mamlaka nyingine ambazo zilikuwepo pale uwanjani, bila kuomba radhi wawekezaji wadhamini ambao wamejitoa kwa ajili ya kuitangaza mechi ile, kwa ajili ya kuhakikisha Yanga na Simba zote zinaingia kiwanjani zikiwa na mazingira mazuri. Zote mmezinyima haki zao, lakini hamjaongea chochote, mmekaa kimya. Mwisho wa siku mnakuja kutangaza tarehe ya mechi. Ni kiasi gani mnaonesha kwamba nyinyi mmekosa uelewa, mmekosa uweledi, mmekosa hekima za kuongoza huu mpira kwa kufata taratibu, kanuni na sheria. Hivyo basi sisi wana Young Africans ambao tunaamini timu yetu tunachokifanya ni sahihi, kwa sababu tunadili kwenye, tunasimamia kwenye kanuni, taratibu na sheria. Sisi hatutotishiwa na kauli zao, vitisho vyao, wala tuseme hiyo hali yao ya kutukomoa. Sisi tutabaki kwenye misimamo yetu. Young Africans hatuchezi mechi hiyo, kwa sababu tuna kila sababu ya kukataa mechi hiyo. Unatulazimisha vipi tucheze mechi ambayo uliahirisha bila sababu za msingi ambazo hukutuambia? Simba alisema kwamba mimi sitocheza mechi hii mpaka nijue kwa nini sikuingia kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, na sitocheza mechi yoyote ya NBC. Naomba niulize, Alijibiwa. Mbona anacheza? Maana yake ni nini? Alilokuwa amelitaka limekamilika. Kuto kuicheza ile mechi ndio ilikuwa mapenzi yake na takwa lake, lakini aliona mwenyewe kulifanya hawezi, lazima ashirikiane na walezi wake na mamlaka zake. Kwa tunashuhudia ni kauli zinazoendelea kutugawa Tanzania, kupandikiza uadui kati ya Simba na Yanga, na pia kuondoa imani kutoka kwa watu wa mpira, wapenzi wa soka na mamlaka za soka zilizopo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja nadhani Watanzania inabidi waungane na wana Young Africans kubadilisha
Baraka Yanga kwenye
kutoka huku tulipo.